Sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu anataka watumie kwa vitu vikubwa, ila bado wao wanajiona kama watoto. Kuna wakati Mungu anaweza akawa anataka kufanya mambo makubwa ndani ya ukoo wako, lakini wewe mwenyewe unajiona huwezi, unajiona umetokea kwenye kabila la kawaida. Hiki ndicho kilichomtokea Yeremia, anasema ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini nisikilize, moja ya vitu ambavyo Mungu akitaka kukutumia, cha kwanza kabisa anadili na mtazamo wako unavyojiona. Akamwambia akasema hivi, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Maana yake ni nini? Anasema Yeremia, mimi nataka nikutumie, lakini siwezi nikakutumia ukiwa bado na ule mtazamo ule ule. Ukiokoka, unajua duniani hapa kuna watu wanasema wokovu sasa hivi haiwezekani. Unajua ukiwa unajua haya maisha ya mjini uwezo ukawa mtakatifu ikawezekana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo sivyo watu wanavyoniona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mimi ukiniambia wokovu hauwezekani, ndani yangu nikasema wokovu niwe Dar es Salaam unawezekana, niwe Arusha unawezekana. Hapo ndipo Mungu anaachilia nguvu na uwezesho wa kuja kukusaidia sasa kuweza kile ambacho unajiona kwamba ninakiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini nimekwambia hivi, ukinyamaza Mungu ananyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna chochote Mungu atafanya duniani kama hakuna mwanadamu au mtu wa kusema Baba fanya. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nisikilize. Kuna kakauli kale ambako waga tunasema tunamwachia Bwana, tunamwachia Mungu. Auombi, ufanye chochote, umemwachia Mungu. Kumbe unamwachia Mungu, Mungu naye ameshakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si uliwahi kusoma habari za Ezekieli ile sura ya 3 mstari wa sura ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 10? Ngoja nikusomee hapa Ezekieli sura ya 37 mstari wa 3 hadi wa 10. Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua haya ni majibu yetu wapendwa. Mungu anajua. Dada, utaolewa kweli? Mungu ndiye anayejua. Mimi natamka ninachotaka kitokee kwenye maisha yako, kwa sababu imeandikwa, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na yale ambayo hayajaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ile unapomwachia Mungu, Mungu naye anakuambia ananiachia nifanyeje huyu? Mbona kuna mamlaka nimempa, ana uwezo wa kutamka jambo likatokea, ana uwezo wa kufanya, nimeshampa mamlaka. Mimi sitendi duniani mpaka mwanadamu amenipa ruhusa ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kuleta uamsho, nisikilize, hata kuja aanze kuhubiri injili, hata kuja aanze kuongoza maombi, anamtafuta mtu atakayesimama aseme, Baba, uamsho Tanzania lazima uje. Asimame kwenye eneo lake la maombi, wasimame kwenye mifungo. Hapo ndipo move na Roho Mtakatifu utasikia ameshuka na Tanzania kuna uamsho. Hauji uamsho kwa sababu malaika wameshuka kuhubiri injili. Kuna watu duniani wamesimama kwenye zamu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna majira tukinyamaza hakuna namna Mungu atatenda kazi bila sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia akasema, je, hii akaniambia tena kwanza tena anasema akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami e Bwana Mungu wajua wewe. Lakini angalia 4, akasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitakuwa mishipa juu yenu Nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeana mfupa kwa mfupa. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwapo pumzi. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzia hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Ninachotaka kuzungumza ni nini hapa? Bwana anamfuata Ezekieli, anasema, umeona nini mbele yako? Akasema, ninaona mifupa. Akasema, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema, Bwana wewe unajua. Kama ambavyo wewe kuna wakati swali inakuja, je, ndoa yako inaweza ikakaa sawa? Unasema, Bwana unajua. Lakini Mungu akamwambia akasema, acheni ujinga Ezekieli, tabiri juu ya mifupa, kwa maana ukisema wewe nimesema mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akasema, akatoka usingizini, ndipo akaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema alipotabiri, ile mifupa iliyokuwa inaonekana mifupa ikaanza kuungana mfupa kwa mfupa, lakini baadaye ikawa pumzi, ikatiwa pumzi, likawa jeshi kubwa. Ninachotaka nikuoneshe hivyo kwamba Ezekieli angekaa kimya, maana yake Mungu naye asingeifanya ile mifupa kuwa jeshi kubwa. Kuna majira ukikaa kimya, matatizo yako sio kwamba Bwana hawezi kuyasovu, ila wewe bado umekaa kimya. Anakuhitaji usimame utabiri nini unataka uone kwenye ndoa yako, nini unataka uone kwa watoto wako, nini. Unaponyamaza kimya, wachawi wanaongea nini wanataka waone kwenye maisha yako. Haleluya! Wachawi wao hawamwachii shetani. Asema huyu atafanikiwa, tutadili naye. Wakishasema tutadili naye, wataiba picha, wataenda njia panda, watapasua mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni kuna kitu wanatamani wakione. Shetani hawezi kuja kufanya kazi, ni mpaka apate mtu duniani huku ajiite mchawi, amuendee mtu aanze kumroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ambaye hawezi kutoa pepo mpaka katoke kajamaa kalikosema, Baba, mimi ninayaendea majeshi yote ya kuzimu, ninaendea uchawi wote wa kwenye ukoo wetu. Alafu hapo ndipo Baba anainuka, anatembea katikati yao. Tunasema ni Bwana ametenda. Ni kweli ametenda, ila kuna mtu amemsababisha atende katika jina la Yesu. Wewe ukawe sababu ya Mungu kufanya madude kwenye familia yako kwa jina la Yesu, kwa sababu ukikaa kimya, Mungu naye anakaa kimya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ezekia akasema, Bwana wewe unajua. Akasema no, tabiri nini unataka uone. Kwa hiyo kuna wakati tunaona mambo yanatokea tusiyoyapenda, tunadhani Bwana labda anapenda. No, kuna majira sisi tunasahau tupo kwenye nafasi gani. Haleluya. Mungu alikuwa na uwezo wa kumaliza Goliati tangu muda mrefu, lakini hakumaliza mpaka alipotokea mwanaume mtu mmoja, kijana mdogo anaitwa Daudi. Anasema, Goliati, umetuchezea vya kutosha, sasa tumechoka, mimi nakuja kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize, sio kwamba wewe Mungu hakupendi, anakupenda, ila umekaa kimya. Unaongea kauli ya Ezekieli, unasema wajua Bwana, kama hii ndoa yangu itakaa sawa, kama mimi wanangu watasoma watafanikiwa, kama mimi haya matatizo yataondoka. No, amka, tabiri, sema nini unataka uone, na kama ulivyosema ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Biblia inasema hivi. Hizi ni habari za Daudi na Goliati. Amen.
Nisikilize, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Daudi au Israeli wamshinde Mfilisti aliyekuwa anaitwa Goliati. Lakini nisikilize, Mungu hashuki na silaha duniani, anamhitaji mtu. Ndio maana nimekwambia ukinyamaza wewe ni Mungu amenyamaza, ukisema wewe ni Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe hakuna Mzaramo anayeweza akatoa pepo, hakuna Muhaya anayeweza kutoa pepo, hakuna Msukuma anaweza kusukuma jini kutoka ndani ya mtu. Ni Mungu ndiye anayeweza kufanya hayo yote, ila ili ayafanye lazima awepo Msukuma aliyembeba Mungu, aliambie pepo toka na umwachie, na pepo linatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ukikaa kimya, Mungu naye anakaa kimya. Haleluya. Goliati wakati anakuja, watu walianza kuwa wanaogopa, wanasema huyu mtu ana nguvu nyingi, ana vita, ana muda mrefu ndani ya vita, amepigana sana, hata kwenye vita fulani aliwahi kuitwa yeye, hata sijui eneo gani aliwahi kuitwa yeye, hatumwezi huyu mtu, tuachane naye. Lakini nimekwambia hivi, aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio watu wanavyomuona. Usikubali dunia ikupimie, usikubali dunia ikuone vile ambavyo haupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja wakati nadhani ile kipindi wakati nipo hapa mwezi wa 5 ile pastor kama nakumbuka, nikaambia kwamba moja ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo sana ni wewe akutengenezee ule uwezo wa kujiona mtu wa kawaida sana. Halo? Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sio shangazi zako wanakuonaje, sio wanafunzi wenzako wanakuonaje. Nisikilize, mimi sijui niwapa ushuhuda hapa, sijui ni wapi. Wakati nikiwa mdogo niliwahi kuumwa kiasi cha kwamba wazazi walinikatia tamaa, wakasema haka kadogo kafe tu, kafe tu, Mungu atatupaga mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu walikuwa hawajui wanayetaka afe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu alipoona kuna assignment bado ipo, akaona kuna pepo zitaua watu huyu dogo akifa, akaona kuna magonjwa yataua watu huyu dogo akifa, akaendelea kushikilia pumzi, akaishikilia, akaishikilia, akaishikilia. Alafu baada ya muda sasa dogo amefika hadi Kigamboni, anaiamuru nguvu ya giza ya Kigamboni na muelewa, ameenda Kigoma, kwa maana hao waliotaka nife hawakujua mimi ni nani. Haleluya. Kuna watu wanakupimia kwa sababu hawakujui wewe ni nani. Hakuna anayekujua zaidi ya unavyojijua wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi unaweza ukawa unaonekana ni wa kawaida, ila kumbe ni Daudi ndani yake aliyeko jangwani, ambaye ana uwezo wa kupigana vita ila hajawahi kwenda JWTZ. Haleluya. Kuna vita unaweza kupambana nayo, watu wanaweza wakasema hauwezi, lakini ndani yako unasikia sauti inakwambia ninayaweza mambo yote, ninaiweza kuiendea hii biashara, nina uwezo wa kuiendea hii ndoa, nina uwezo wa kuiendea hii elimu, nina uwezo wa kuendea haya maisha, ninao uwezo, ninao uwezo. Yule mwanamke akasema msinipunguzie mwendo nisipowaambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unagundua kuna watu huwa wanapunguza mwendo kwenye maisha. Halo? Bwana asifiwe sana. Mungu yeye ni mshindi tangu siku ya kwanza. Lakini tangu alipomweka mwanadamu duniani huwa anamhitaji mwanadamu ili adhihirishe ushindi wake ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize, kuna wakati tunafanya mambo, unaweza ukahubiri watu wakaokoka, ukaombea watu wakapona. Tutamwambia Baba, utukufu wote ukurudie wewe. Unamrudia yeye, lakini utukufu wake hauji duniani mpaka kuna mtu ameusababisha. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ingekuwa kwamba tunasema kama Ezekiel, tunamwachia Bwana, yeye ataokoa, basi tungeacha kuhubiri Injili, tungeacha kuombea watu, tumwachie Bwana. Haleluya.
Bwana yupo, ila anamsubiria mtu mmoja aingie mtaani awaambie Yesu alikufa kwa ajili yenu, na yeyote asiyemwamini amekwisha potea. Lakini wote waliomwamini walipewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Watu wachomwe mioyo yao, waseme tunamtaka Yesu wako, waokoke, tuseme Yesu ametenda, ila kuna mtu amesababisha atende kwa jina la Yesu. Nisikilize, Mungu ana uwezo mkubwa, ila wewe lazima usimame kumsababisha afanye. Halo? Halo? Daudi aliwahi kujua hii siri. Alipokutana na Goliati, akakuta kaka zake na watu wa vitani wanasema Goliati huyu ni habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema wameshindwa wale, sio mimi. Nyie mnajiona wadhaifu, ila mimi najiona mshindi. Nyie mnaliona umbo langu la nje, ila mimi ndani yangu sio mdogo kama mnavyoniona. Kuna mtu nimembeba ndani, yeye akigusa bahari huwa inagawanyika, akigusa milima huwa inayeyuka. Huyu ndiye niliye naye. Sasa huyu mtu ninamwendea sio kwa sababu ya umbo langu, ninamwendea kwa sababu ya niliyembeba ndani yangu, katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi akasema nikiondoka nikamwacha Goliati hivi hivi, atasema nimeshinda na watazani hakuna Mungu Israeli. Akasema sasa leo Baba, nataka mimi, wewe unatenda, naomba mimi nitumie tu kama silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunapoenda vitani, bunduki isipopata mtu wa kuikoki haipigi. Halo? Yaani wewe nenda na vitani na ile CMG sijui nini, halafu anakuja majambazi anamwambia mnakiona hiki, unaweza kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukikutana na mwanajeshi haongei, yule anayeijua atakaa chini, watu watatu wameanguka. Ni kweli bunduki imemsaidia, ila bunduki haina kazi kama mwanajeshi hajaikoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu zipo na za kutosha, ila hazitafanya kazi mpaka usimame kuzikoki na kuzielekeza unapotaka zielekee. Ile ni kombora ambalo ukilielekeza kwa mapepo linapiga, ukilielekeza kwa mizimu linapiga, ukilielekeza kwenye matatizo linasagasaga. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima usimame kusema ninakuelekezea mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Daudi alipofika uwanja wa vita akakuta watu wanalialia, watu wananungunika, wanasema Bwana ametuacha, mbona hili, kwa nini mimi? Daudi akawaambia hapana, Mungu hajatuacha, ni nyie hamjajua namna ya kumtumia, ni nyie mmenyamaza, kwa hiyo Mungu hawezi kufanya zaidi ya vile mnavyojiona. Halo, Bwana asifiwe sana. Alipofika uwanja wa vita akasema, ndipo hiyo Samueli wa kwanza 17:45 Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Nisikilize, nisikilize. Alikuwa anatukana Mungu wa majeshi ya wapi? Ya Israeli. Watoto sijui mnaweza mkatusaidia watulie kidogo. Ni watoto tulieni, sawa? Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema nina kwa Mungu wa majeshi ya Israeli ulio watukana. Sasa Daudi alipofika akasema, ili jeshi unalolitukana wana Mungu ambaye azoeleki. Amen. Kwa hiyo nisikilize, ile kuwa na Mungu ambaye anashusha moto, kama haujajua namna ya kumtumia ashushe moto, unaweza ukapigwa ukiwa na huyo Mungu. Sio, kuna mtu ananielewa? Ndio nikakwambia ukinyamaza wewe ni Mungu amenyamaza. Halo? Mungu wa Israeli hajawahi shindwa vita yoyote, ila kuna watu huwa anakosa wa kumtumia kwenye hiyo vita. Halo? Bwana asifiwe sana. Aliokuwa anapambana nao ni jeshi la Israeli, na Daudi naye ni Mwisraeli. Sasa anamwambia, anasema wewe unanijia na upanga, unanijia na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Bwana wa majeshi yupo, ila kuna mtu lazima ambebe arafa aanze kumwendea, uanze kumjia Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi hayupo na anafanya, ila lazima apatikane mtu wa kumbeba, alafu aanze kuendea matatizo, uanze kuendea kile unachokitafuta na kile unachokihitaji. Ukikaa naye ndani, wachawi watafanya wanachotaka. Sio kwamba Bwana hana nguvu, ila umeshindwa namna ya kumtumia kuendea naye. Halo? Biblia inasema siku hii ya leo, na napenda majibu ya Daudi, siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu. Nani? Bwana atakuwa mkononi mwangu. Daudi anamwambia, nani atamuua? Bwana ndiye atamuua nani? Mfilisti, si ndio? Lakini anasema mkononi, mimi nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi na mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nini hapa nataka ujifunze kidogo? Yaani Mungu yupo. Kabla ya Daudi jeshi la Israeli lilipigwa sana sana, lilionewa sana. Sio kwa sababu Mungu hana nguvu, ila kuna watu wamenyamaza, hawajajua walichobeba. Nisikilize, kuwa na bunduki ndani haizuii majambazi kuja kukuteka wewe. Ni mpaka ujue namna ya kuitumia hiyo bunduki yako, ili majambazi wakija unapiga risasi moja juu, wanasema tusiingie mule ndani. Ila wakishagundua huyu mwamba ana bunduki ila hajui kuitumia, watakuibia na bunduki yako iko hapo pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini nasema kwa jina la Yesu hatutakuwa sisi, kwa jina la Yesu. Israeli wana Bwana, tena anaitwa Bwana wa majeshi. Lakini Goliati alijua udhaifu wao. Hawa wana Bwana wa majeshi ila hawajui namna ya kumtumia Bwana wa majeshi. Akawa anaenda na watukana vile ambavyo anatamani kutukana. Ila alipokuja mtu mmoja ambaye akajua nikinyamaza mimi ni Bwana amenyamaza, nisipofanya mimi ni Bwana hajafanya. Akasema, Baba, mimi ninaenda ila wewe twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Mfilisti akasema, umewachezea hawa, sio kwamba hawana Mungu, ila walikuwa hawajajua password. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeijua password sasa ya kukufyatua kichwa chako. Akasema, ninakujia sio kwa silaha, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umewatukana. Haleluya. Manake majeshi yaliyotukanwa yalikuwa na Bwana anaitwa majeshi, ila hawakuwahi kujua namna ya kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipotokea mtu mmoja ambaye dunia iliona kama hawezi, akasema nitaenda kwa niaba ya Bwana, nitaiendea biashara kwa niaba ya Bwana, nitahubiri injili kwa niaba ya Bwana. Mungu anatamani watu wote waokoke duniani, lakini lazima awepo mwinjilisti atakayepaza sauti aseme Bwana anawaita. Wainjilisti tukinyamaza ni Mungu tumemwambia nyamaza, usifanye chochote. Wainjilisti tukisimama tukasema Yesu ana uwezo wa kuokoa, tukaingia mtaani tukafanya ushuhudiaji, Bwana huwa anaokoa akipata mtu wa kumsababisha aokoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi akasema no, haya mambo nimechoka. Uliwatesa babu na shangazi zangu, ila sio mimi. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na Mungu ana makali kiasi kwamba kuna majira anatafuta pa kuyaonyeshea. Akikosa mtu ndo hapo naambiwa kuna majira anaweza akainua miti akainua mawe, lakini majira haya hatatumia miti, atatutumia sisi PCEA Kigamboni kuleta mapinduzi ndani ya mji huu. Atatutumia sisi kwenye biashara zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu sio mfanya biashara, ila anatamani aonekane kwenye hizo biashara. Anaonekanaje? Lazima atokee mwana PCEA Kigamboni kabaya, anaingia Kariakoo, anawaambia sio dawa zinazowapa watu mafanikio, yuko Mungu wa majeshi, Mungu tunayemwabudu yeye ukimuomba hauhitaji ilizi ili mzigo uishe. Na wakaona mzigo wa kwanza umeisha, wa pili, wa tatu, watasema tunamhitaji huyo Yesu wako, tupeleke ni wapi? Ni wapi? Mwanamke akawaambia njooni muone, kuna mtu amejua habari ya mambo yangu. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akasema hapa changamoto sio Mungu, changamoto ni sisi wenyewe. Halo? Akina Eliabu ndio ilikuwa changamoto kwao. Mungu alikuwa amenyamaza, sio kwamba Mungu alikuwa hawezi kutenda, ila alikuwa anatafuta mtu wa kusema, wa kusimama kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Israeli nzima asingekuwa Daudi, tungesikia Goliati alimaliza jeshi la Israeli. Sio kwamba Mungu wa Israeli hana kazi, ila kuna watu ambao wamenyamaza, hawajui namna ya kumtumia Mungu wa Israeli. Kwa hiyo inaonekana wameteswa. Ndio maana shetani nimekwambia akitaka akupige vizuri ni kukuondolea kujiona kama unaweza. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo, sio wachawi wanavyokuona, sivyo waganga, sio wazazi wako wanavyokuona, wewe mwenyewe unavyojiona. So moja ya vitu shetani anapambana navyo kila inapoitwa leo ni kumfanya mtu aliyemwamini Mungu ajione ni mtu wa kawaida sana. Mimi nilishakataa. Mimi ile tu kitendo cha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake nimetumwa kumwakilisha Mungu mbinguni duniani hapa. Maana yake ninafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Nikikutana pepo nitazitoa kwa niaba ya nani? Nikikutana changamoto nitazisolve kwa niaba ya nani? Madam ninaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema Bwana atakuua, mimi nitakuchinja tu. Haleluya. Maana yake lile jiwe, yani unajua nini? Mungu ndo anasema kwamba uwapinga wenye kiburi, uwainua wanyenyekevu. Mungu ana uwezo wa kutumia kitu kidogo sana kufanya jambo kubwa sana. Amen. Ila anamtafuta mtu atakayemshawishi aseme. Amen. Amen. Si mnakumbuka habari za Musa na Farao? Biblia inasema hivi, nadhani ni kwenye Mwanzo ile sura ya 15 wakati Ibrahimu amelala. Mwanzo 15 unaweza ukasoma kuanzia 13. Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utaenda utumwani miaka 400 na baada ya hapo nitawatoa, nitawarudisha katika nchi ya. Lakini majira ya kuwatoa haendi Mungu, anamfuata Musa. Halo? Bwana asifiwe sana. Maana yake Musa angekaa kimya bado na Mungu angekuwa amekaa kimya. Haleluya. Akamwambia Musa akasema, Musa, kuna agano nilifanya na Ibrahimu, nataka niwatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nina uwezo wa kuwatoa, ila siwezi, ni mpaka kuna mtu ambaye atanisababisha nioneshe makali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu alikuwa na uwezo wa kushusha vyura, ila hawezi kushusha from nowhere. Anatafuta mtu ambaye duniani wakimwona watamuelewa, atakayesema mimi nilikuwa naumwa, niliombewa na mchungaji na imani mnayemjua. Wakimuona na imani wanayemfahamu kwamba ametoa pepo, wanagundua kweli Mungu yupo. Haleluya. Anaogopa asije akadhaniwa kwamba labda ni mzuri. Anatafuta watu mnaowafahamu. Akamwambia Musa, nenda sasa, mimi nitaonesha makali yangu. Kwa hiyo maana yake napenda mstari ule wa Kutoka 7:1. Niliposoma ule mstari wa Kutoka 7:1 nilicheka sana na nikajiona mimi sio wa kawaida. 7:1 na 2 anasema kwamba Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekufanya kuwa kama nani? Kwa Farao. Asema na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii. Utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Lakini kumbuka zamani akamwambia hivi, nitawatoa mwenyewe, ila majira ya kuwatoa anamfuata Musa, anasema nenda kamwambie Farao. Nisikilize, kuna changamoto zinaweza zikawa zipo kwenye ukoo wako. Sio swala la Mungu kwamba ameshindwa, Anamtafuta Musa wa kumwendea huyo Farao wa familia yako, Farao wa ukoo wako, Farao wa kijiji chako. Useme achia watu wangu, twende tukamtumikie Bwana. Achia wazazi wangu, twende tukamtumikie Bwana. Achia dada zangu, twende tukamtumikie Bwana. Kuna Musa akisimama kwenye zamu yake, Farao amuonagi Musa, anamuona Mungu ndani ya Musa kwa jina la Yesu. Kuna mambo yatamuona Mungu wako kama utatembea, utamfuata Farao. Haleluya. Kuna madude tumekaa kimya, tunadhani Bwana hatupendi. Sio kwamba hatupendi, ila hatujamuweka kwenye uwajibikaji. Halo? Bwana asifiwe sana. Mungu sipomweka kwenye uwajibikaji, naye anatulia, anahisi hamna tatizo, mwanangu yuko salama, yuko bie, hana baya tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaishi siku nyingi. Haleluya. Nasikia hizo lugha za machawa. Huna baya. Bwana asifiwe. Haya, anagundua hana baya mwanangu, sina shida. Ndio maana mimi huwa napata shida kwa mtu ambaye ana changamoto na haombi. Halo? Halo? Yaani kutakuomba ni kumwambia Bwana hamna baya, relax mbinguni. Endelea kupokea sifa za maserafi na makerubi na wazee 24. Sisi huku tuna maisha zaidi ya maserafi huku duniani. Ndio maana hatutaki kuja kuzungumza na wewe. Ila wale watu wenye changamoto zao wale watu ambao tunajua hatuwezi bila Mungu, wale watu ambao tunajua koo zetu ni za kawaida, zisingekuwa sababu ya sisi kufika hata mjini Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaga kwenye maombi, tunamwambia Baba, kuna babu zetu waliishia hapa hapa, wameishia kuabudu mizimu. Ni nani atakayetusaidia? Hatuna mjomba, hatuna shangazi, hatuna bibi, hatuna dada. Tupo na wewe, tupo na wewe. Ndio hapo sasa unaanza unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unamuita Bwana. Unasikia Pastor Naimani anasema njoo tuna ibada Kigamboni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Lazima umweke kwenye mahitaji, umweke kwenye uwajibikaji Mungu. Usije ukaona watoto wako wanaharibika unasema namwachia Bwana. Bwana ukimwachia na yeye anakuachia. Halo? Bwana asifiwe sana. Wewe unadhani kwa nini mapepo huwa hatumwachii Bwana? Yale tunadili nayo wenyewe. Ni toka, stoki toka. Moto. Haleluya. Moto unatoka mbinguni ila lazima uushushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya maajabu kwa manabii wa Baali, ila mpaka walipokutana na mkurugenzi mmoja anaitwa Elia, anasema baba yangu huwa anashusha moto. Kuna vitengo vingi mbinguni, haleluya, lakini mpaka uandike barua ya nini unataka kutokea serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake manabii wa Baali walikuwa hawamjui Mungu, walimuhitaji Elia awaambie Mungu wake yupoje. Haleluya. Kuna watu hawamuheshimu Mungu wako, ni mpaka kuna wakati umweke kwenye uwajibikaji ili watu wajue huyu mama anamwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Elia akasema na tutoe sadaka, nataka niwaoneshe Mungu wangu na wa kwenu ni yupi wa kweli. Aliyeshusha moto ni Mungu, ila kwa maelekezo ya Elia. Haleluya. Elia angekusema kwamba shusha maji, shusha barafu, angeweza kufanya vyovyote vile. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ila nampenda Elia, muda ulipofika akasema Baba, shusha, shusha moto. Haleluya. Mbinguni moto upo, ila hakuna wa kuushusha. Ndio maana hatujawahi ona Petro ameshusha moto, hatujawahi kuona Yohana ameshusha moto. Mungu anafanya kile unachotaka afanye, sio yeye alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupa kile ulichomuomba, sio kila kitu alichonacho. Bwana asifiwe. Elia alijua, nadhani Elia yeye alitokaga department ya moto, kwa sababu moto alikuwa anaushusha sana. Wale manabii walipomfuata wale watu wa mfalme, akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke warambe. Haleluya. Sio kwamba Mungu alikuwa mjue Elia kama ni mtu wa Mungu. Elia angekaa kimya, angewekwa mikono nyuma, akafikishwa kwa mfalme, anaambiwa sasa tunakumaliza. Lakini Elia akakataa, akasema no, kuna mamlaka ninayo.
Na mimi huwa nikisema Mungu amesema, nikiamrisha Mungu ameamrisha, basi ninaamuru moto. Moto ulishuka au kushuka? Sasa hivi changamoto ni kwamba tukisema moto hatuoni. Ila wale wachawi, sema wachawi na wenyewe wakiokoka wanavunga. Wangekuwa wanakuja wanatuambia kwa nini tulikuwa tunasema moto, wanasema ya, huwa wanaona nini? Haleluya. Kuna majira ukijua madude unayofanyaga katika ulimwengu wa roho, my dear, aya ya ya, hautachoka kuomba. Ile kwamba unaingia maombi kumbe umeshavurugua, umeshapiga vita kuliko ile ya Idi Amin. Utakuwa unatamani kupigana vita. Na uzuri sisi tukiingia tu uwanja wa vita ni kushinda. Haleluya. Yaani sisi kushindwa kwetu ni kutokuingia uwanja wa vita. Ndio kushindwa kwetu sisi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba watashindana na nyie lakini hawata. Akisema watashindana, maana yake wao usiposhindana wao wanapewa ushindi. Ila tu ukiingia ushindi, hata kama ni wachawi 100 wa Dar es Salaam, madam tuliye naye, hata dunia kwamba ingetukataa na ikatutenga, huyu tuliye naye akaamua tu kuwa upande wetu, yeye peke yake anatosha kutupa uwezo wa kuipindua dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna majira yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu wa mwili wanaona, ila sasa hivi Mungu angekuwa anakufunulia braza, unapokuwa unafanya ramando shakapa ya kekete, yani kuna watu wanaungua kama mahindi zile popcorn. Wewe upo kapa, kuna watu pako, pako, pako. Yani kuna madude ungekuwa unayaona rohoni, usingeacha kuomba, usingeacha kuja kanisani. Unasema nimemisi kuwakaanga wachawi, tunakukuta ramoko suka paya shaka, kumbe kule Kisota kuna watu hapo wanasota na maombi ya dada mmoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Changamoto ni kwa sababu duniani hauoni, ukiomba hauoni kilichotokea. Yale yale yaliyokuwa yanatokea kwenye ulimwengu wa kina Elia yanatokea, sema sisi kwenye ulimwengu. Halo? Well, yani mimi mchawi mmoja atakayejitokeza kutupa ushuhuda, tampa hata hela. Atuambie tulipokuwa tunasema moto, moto, kwa nini walikuwa, ya, umeniunguza. Naenda, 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 naenda. Haleluya. Sasa wewe kwa sababu unakuwa unaona yule mtu unayemwombea bado amevaa t-shirt, kuna moto wapendwa unashukaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wengine tulipojua kasiri hatuombi kwa sababu tuna machangamoto mengi. Kuna majira unaomba ili uimarishe. Unajua mwanajeshi anayetaka kushinda vita kila muda anakuwa kwenye mazoezi kila muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea vita anajua namna ya kutumia silaha mbili kwa wakati mmoja. Huyo ni tofauti na yule mwanajeshi anayesubiria matukio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu tunakaaga tunajiimarisha, ni kaya daba shaka paya. Ukituuliza unaombea nini kaka, unaomba, unaambia no, kuna silaha naziweka sawa, mako suka pa shaka nini kaka, una shida gani? Mama yako anaumwa, unasema no, kuna madude nayatengeneza hapa, kuna wiring naisuka hapa, ninasuka transformer mpya ambayo itaachia umeme wa kutikisa mifumo ya shetani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana tunagundua sisi tukisema ni Bwana amesema. Haleluya. Tukifanya sisi ni Bwana amefanya. Tukiacha sisi ni Bwana ameacha. Haleluya. Hata duniani wanasema adui unayemweza usimwachie nani? Usimwachie Mungu. Hiyo ni duniani. Lakini sisi tunayaweza yote. Maana yake hakuna adui tusiyemweza. Madam, labda usijijue wewe ni nani, usijue uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukijijua mimi niliwahi kuletewa pepo moja ni kali, yani alikuwa ni kaka, tulikuwa mkoani Kagera kule. Mtu anarusha miguu alafu wote wanakuangalia. Wababa ambao wanakuzidi nguvu wanasema mtumishi, mtumishi. Nikamwambia nyie mnaniletea narusha teke, ila mimi namjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Nilichofanya sio mambo mengi. Pale nikasimama nikasema tumepewa mamlaka ya kuharibu nguvu za giza, ibilisi, nyoka na nge, kila kitu mwachie. Unajua watumishi, unajua kuna muda unamwombea mtu unasema huyu akirusha ngumi huyu, Bwana asifiwe sana, nimeisha. Ila sasa kuna majira unajua Bwana uliye naye ni mkubwa sana. Kwa hiyo unakuwa unaombea Kwa jina la Yesu, kamata, mkamate, mkamate. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtumishi, inabidi kwenda vitani umejihami. Unaweza akarusha ikakutoa jino. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni unatoa, ambia kamata. Bwana asifiwe sana. Ila finally ninachotaka kuambia, lile pepo lilitoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize. Kama ingetokea pepo limeletwa na mimi nimekimbia, sio kwamba Mungu hana nguvu, ila amekosa mtu wa kumweka kwenye majukumu. Halo? Ukinyamaza wewe, Mungu amenyamaza. Kwa lugha nyingine, usinyamaze. Simama utabirie ile mifupa, na hiyo mifupa itaungana mfupa kwa mfupa, na kila unachotaka kukiona kitaonekana kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako tumalizie. Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu, imba asante, asante Mwana, oh asante nawe, oh imba asante. Asante Mwana, asante Mta, oh mimi namjua, nina oh aliye huyo aliyeniokoa ni Bwana. Imba mimi namjua, nina aliye mwamba, aliye mwamba, aliye huyo, aliye okoa. Basi mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru Mungu unayeweza. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao Baba tumepata nafasi na wasaa wa kujifunza kwa bali Baba, hatuhitaji kukaa kimya, kwa sababu tukikaa kimya wewe Bwana unakuwa umekaa kimya. Ukamwambia Hezekia, tabiri juu ya mifupa hii. Alipotabiri likawa jeshi. Na sisi Baba hatutakaa kimya juu ya matatizo tulionayo, juu ya changamoto zote tunazoziona, bali tutatabiri yale tunayotaka tuyaone. Mfalme mama, wale wana wa Israeli walipomuona Goliati wakakimbia. Sio kwamba Mungu wao hakuwa na nguvu, ila kuna mtu mmoja alikuwa amekaa kimya. Ila Daudi aliposimama katika nafasi yake akasema, nitakumaliza. Bwana, ulitokea kupitia Daudi, ulimuua Goliati kupitia Daudi. Kuna mambo yanaenda kuanguka kupitia sisi, kuna vitu vitainuka kupitia sisi. Hatutakaa kimya kwa jina la Yesu Kristo, hatutakaa kimya kwa jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako maana Mungu unaweza, unatosha. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.